Au ulikuwepo? Ala, basi inshallah nikuombe uzungumze, maana pale walikuwa watu wengi sikuona.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallama wa ba'du. Niliwahi ratiba, labda wale wengine wasogee kwenye turubai, maana hakuna namna, ndio neema yenyewe, ndio neema ya mvua. Niliwahi mazishi, Sheikh Zaidi alinipigia simu akaniambia, bwana, ratiba imebadilika kwa kuhofia kwamba inawezekana tukisema baada ya ikatokea mvua tukajikuta tumeshindwa kufanya ibada kwa muda tuliokuwa tumepanga. Kwa hiyo busara yao wafiwa wakaona jambo lile lifanyike kabla ya sala ya alasiri, na nilishiriki ibada ya seme maneno machache. Anasema yati linsanu bila shay'in, mwanadamu anakuja duniani bila kitu. Yati linsanu bila shay'in, anakuja duniani bila kitu, hata jina analipatia duniani. Ukishazaliwa watu wanaanza kufikiria sasa, tumwite nani? Mwiteni jina la babu yake, mwiteni jina la shangazi yake. Yati bila shay'in thumma yas'a min ajli kulli shay'in. Baadaye sasa huyu mwanadamu anaanza kuhangaika kwa kutafuta kila kitu.
Yas'a min ajli kulli shay'in, anahangaika huku na huku, huku na huku kwa ajili ya kutafuta kitu. Yas'a min ajli kulli shay'in, anahangaika kutafuta kila kitu, anataka kila kitu. Akipata kitu kimoja aridhiki nacho, anataka kitu kingine. Ana nyumba moja anahangaika kupata nyingine, ana nyumba mbili anahangaika apate tatu, ana gari moja anahangaika apate nyingine. Anahangaika min ajli kulli shay'in, ili apate kila kitu. Una magorofa, una magari, una mashamba, una kila kitu. Thumma yatruku kulla shay'in, alafu kisha anaviacha vyote vile vyote alivyohangaika, ama kwa njia ya halali au haramu kuvipata, vyote anaviacha. Yaani kuna mtu anahangaika kwa ajili ya kutafuta mali, anageuka kuwa jambazi, anakuwa jambazi kwa kuvizia mali za watu, na wakati mwingine mpaka anaua ili tu apate kila kitu. Lakini sasa anaviacha vyote, anaviacha vyote. Alafu siku ya Kiyama sasa anakuja kuhesabiwa kwa mali yake yote. Manake unyayo hautaondoka siku ya Kiyama. Kila mtu anaulizwa maswali manne, si ndio bwana? Umri wake aliumalizaje? Kwenye swala la mali kuna maswali mawili, A na B. Kwenye mali kuna maswali A na B, si ndio bwana? Min kwanza aliipataje? Unaulizwa kwanza uliipataje? Ulihangaika ili uwe na kila kitu, sawa bwana, kwa njia ya halali na kwa njia ya haramu. Sasa unakuja kuulizwa kwanza hiyo mali siku ya Kiyama, unaulizwa na Mwenyezi Mungu uliipataje? Utajibu uliipata kwa kupitia damu za watu. Maana leo tunasikia sikia hadithi za watu, Allahu aalam, yanasemwa. Unaweza ukaenda nyumbani kwa mtu na kuta toto linatema udenda, alafu wazee pembeni wanakwambia baba yake yani sione ile mali ile, sione ile mali kule mjini, ndio huyu mtoto. Sasa una raha gani ya mali ambayo umeligeuza toto lako ndio ndota, mwanao wa kumzaa, mwanao wa kumzaa? Maana hadithi za mali mjini ziko hivyo. Kwa hivyo usione watu wana mali tena, usione watu wana mali hapa. Kama hakutumia bunduki kuipata, ametumia mwanaye kumtoa kafara mama yake mzazi, kumtoa kafara sijui nani.
Siku ya Kiyama unaulizwa kwanza, hiyo mali yenyewe umeipataje? Kwanza ndio jiandae.
Umemtoa mwanao kafara, anatema udenda, sijui imekuwaje, lakini sasa na umekufa umeiacha, umekufa umeiacha hiyo mali.
Siku ya Kiyama unaulizwa umeipataje?
Na baada ya kuipata uliitumiaje? Uliitumia kwa njia ya halali? Maana kuna mtu hajihisi kama ni mtu mpaka awe na kitu. Kwamba sasa akiwa na kitu ndo anajiona na yeye mtu sasa. Anageuka kuwa fedhuli. Wakati alipokuwa maskini alikuwa mstaarabu, ana heshima sana, majibu yake mazuri, lakini baada ya kupata sasa ndio kageuka kuwa fedhuli. Unamkumbatia yeye, unamhaki maskini kwa heshima na adabu zote, yeye wote mkono hakupi wote, anakupa kipande kwa mkono, kwa sababu hustahiki, una hadhi, na pengine anahisi utamwambukiza bakteria na maradhi haya ya kipindupindu, basi kafani tu, kwa sababu amepata, lakini anaviacha vyote, na siku ya Kiyama atahesabiwa juu ya vyote. Hakuna ndugu yetu huyu kwenye sanda pale, umeona sisi Waislamu tunazika wote sanda ya kitambaa hicho. Hata yule ambaye pengine ni mwokota makopo akifa ana haki ya kuoshwa na kuvishwa sanda, anavishwa ile sanda nitakayovaa mimi. Mwenyekiti meya wetu mstaafu mwenyewe nikisema aliyoko ataona labda nimekusudia. Sanda ni hiyo hiyo. Yuko mtu anasema aliwahi kwenda makaburini, anasema ataitu kubura fanadaituha fa aina almu'azzam wa aina almuhtaqil au almuhtakir, yote sawa. Kwamba nilikwenda makaburini nikaanza kunadi aina almu'azzam, wako wapi waheshimiwa pale, wako wapi marais pale, wako wapi mahakimu, wako wapi wananchi, wako wapi watuhumiwa. Anasema kila nikiita waheshimiwa waliolala pale ninaowajua, na isikie tu sauti yangu, mwangwi tu unakwenda na unarudi, hakuna anayeitika. Naisikia tu sauti yangu, nenda makaburini, wamelala watu wa kila namna. Makaburi yetu ya Mzani yuko Mufti Issa Shaaban Simba, kiongozi wa ngazi ya juu kabisa wa Kiislamu katika taifa letu, amelala na wako wa aina yake, wako matajiri wa mji huu unaowajua wewe, wamelala pale. Wako wachawi waliotisha watu kwamba haulioni jua la kesho, wamelala pale. Wako waheshimiwa unaowajua wenye nguvu zao, wamelala pale. Nenda kawaite kama kunaitika, na ukifungua utakutana na mifupa tu. Ukifungua utakutana na mifupa tu. Hakuna. Ni sauti yako tu unaita fulani, unaisikia ndio inayorudi. Hakuna anaitika, wote wako kimya. Hakimu na anayehukumiwa, rais na wananchi wake, wote wako kimya, hakuna anayeweza kuitika. Kwa hiyo mwisho nisikuchosheni, mambo ni mengi, lakini mwisho tunachosema yuko maneno anasema Imam Ali, sio nasemaga sana haya maneno, lakini tukumbushane, na nayasema kwa sababu ya mazingira ya msiba wenyewe. Imam Ali anasema kaifa yatakabbaru man kana awwaluhu nutfa wa akhiruhu jifa. Vipi mtu ajivune, vipi mtu aringe kwa cheo chake, kwa mali yake, kwa madaraka au kwa nafasi aliyonayo, wakati mwanzo wake ni manii. Mwanzo wake ni manii, ni maji yale ambayo pengine ukiona kwenye nguo yako unaivua. Ndio asili yako. Hakuna mwanadamu ambaye yeye amezaliwa kutokana na mchanganyiko, matirio yake ni tanzanite, almasi na dhahabu. Wote matirio yetu ni hayo. Maji, Mwenyezi Mungu anasema maji dhalili, min ma'in mahin, maji dhalili kabisa, ukiyaona mwenyewe unayadharau. Ndio mimi na wewe tumeumbwa kwa maji hayo. Alafu anasema wa akhiruhu jifa, unaringa wakati mwisho wako ni mzoga wenye kuruka. Wote hapa, wote. Ukiamka asubuhi, kabla tu ya kifo, ukiamka asubuhi huwezi kumsemesha mkeo au mpenzi wako kwa kuelekeana, kwa sababu tayari kinywa kinatoa harufu asiyoipenda. Na bado ukifa, baada ya masaa machache tu unanuka. Unaringa nini kwa nafasi yako? Unaringa nini kwa mali yako? Wewe ni nani? Kiumbe dhaifu kabisa. Pumzi ya siku mbili tatu isikufanye ukajiona wewe ni hakuna, hakuna, hakuna. Tunaringa bure kwa vyeo vyetu na kwa nafasi zetu na tunawadharau watu. Yuko siku moja alikuja katibu mkuu wetu wa BAKWATA kwenye maulidi yetu ile ya mjini kati.
Maulidi yetu ya mjini kati alisema maneno napenda niyarudie, kwamba ukijiona wewe uko juu, kuna yupo aliye chini, huyu kakufanya wewe uwepo juu. Asipokuwepo huyu, wewe hapa haupo. Upo hapo unapojiona uko juu, kwa sababu yupo wa chini aliyekufanya uwepo hapo. Asipokuwepo huyu, wewe haupo hapo. Tunajisahau. Namalizia
Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafikiri kwenye dua tunayoomba
baada ya kufiwa, tunasema Allahumma la
tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu
waghfir lana wa
lahu. Mwenyezi Mungu tunakuomba, Allahumma
la taftinna, Allahumma la tahrimna ajrahu, Mwenyezi malipo yake
Mungu usitunyime huyo maiti wetu,
wala taftinna ba'dahu, na wala usitufitinishe baada yake. Familia nyingi zinaingia kwenye migogoro baada ya
mtu kuondoka. Yuko mzee ni shekhe huyu, Sheikh Ali Machiga, kaka yake marehemu. Mahusiano yeye na familia ya upande wa mdogo wake yalikuwa mazuri, lakini inawezekana baada ya kufa kuna watu ambao kuonekana kwenye matatizo, wanaonekana kwenye mgao wa mali.
Wakati anaumwa hatukuwaona ndugu, wakati anahangaika hata simu hatukuziona,
lakini ni ndugu yake sasa anatoka kiteto. Zinaingia kwenye mgogoro familia kwa sababu ya mali.
Wanarogana watu mjini huko, tuna lazima tuuze hii nyumba, msipoka unakufa. Haya, umemuua sasa huyo
yule mwenye nayo kaiacha, wewe utabaki nayo milele. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Amepata faida ya haya yaliyozungumzwa bila kujali imani, yanagusa moyo wa kila mmoja kati yetu. Niliomba na familia nitoe shukrani kwa